Na maneno haya Mungu aliyasema katika kitabu cha Rumi 1 mstari wa 21. Naomba tuanze kitabu cha Rumi 1 mstari wa 21. Rumi 1 mstari wa 21 inatamka maneno yafuatayo. Rumi 1:21 katika kitabu hiki kinasema kama ifuatavyo, nami naomba watazamaji wangu munifuatilie, nitazungumza taratibu sana ili mpate kunielewa. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Kuna watu wamemjua Mungu lakini hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mungu anasema kuna watu walimjua Mungu lakini hawakumtukuza kama Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima, kumbe walipumbazika. Kuna watu wananena kwamba wao wana hekima kwa kumfanya mwanadamu kuwa ni Mungu, lakini Bible inasema walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, ya ndege na wanyama na vitambaavyo. Kwa manake sasa wakamwacha Mungu. Baadhi ya watu wakachukua wanyama wakawafanya kuwa miungu, wapo katika dunia. Kuna watu wakachukua masanamu wakafanya miungu, wapo katika dunia. Kuna watu wakamchukua mtu wakamfanya kuwa ni Mungu. Sikiliza maneno hayo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa kitendo hiko cha mwanadamu kumfanya kuwa Mungu, andiko ndani ya Biblia linasema Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao wakafuata uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Leo yapo mwanamme kwa mwanamme wanaoana, wanawake kwa wanawake wanasagana. Yote hayo kwa sababu watu wamemwacha Mungu wa kweli. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amin. Sikia maneno yenye hekima hayo. Watu waliacha utukufu wa Mungu, wakaenda wakaabudia mwanadamu, wakamsujudia, wakamwacha Mwenyezi Mungu. Maneno haya yanaashiria wote ambao wanamwabudu Bwana Yesu kwa kudai kuwa ni Mungu, wanakiabudia kimwanadamu, wanamsujudia mwanadamu, wala hawamsujudii Mungu wa kweli. Ndugu zangu, Mungu ana sifa. Moja katika sifa zake Mungu katika Qur'ani zimetajwa, sura ya 2 aya 255 Qur'ani. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mungu anasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mwenyezi Mungu yule ambaye msimamia kila jambo, la taakhudhuhu sina, Mungu hapatwi na usingizi wala naum wala Mungu halali. Chukua hiyo sifa ya Mungu, hasinzii wala halali. Sifa ya Mungu hasinzii wala halali. Twende katika upande wa pili wa Biblia, Zaburi 121 mstari wa 4. Andiko linasema naam, hatasinzia Bwana Mungu wala hatalala usingizi. Ndugu yangu, hebu shika hayo maandiko mawili ambayo nimekupa, moja katika Qur'ani, moja katika Biblia. Katika Qur'ani linasema Mungu hasinzii wala halali Usingizi. Katika Biblia, Zaburi 121 mstari wa 4, andiko linasema Mungu hasinzii wala halali usingizi. Tazama maandiko yanavyofanana. Mungu hasinzii wala halali usingizi. Katika Biblia nayo nasema Mungu hasinzii wala halali usingizi. Tazama Bwana Yesu sasa. Mkristo, chukua Biblia, weka Biblia chini, nifuatilie mwanadamu mwenzangu, nifuatilie ndugu yangu, nifuatilie jamaa yangu. Nini ninachokisema? Sisemi kwa ajili ya chuki, nasema kwa sababu naona huruma unapotea. Yupo Mungu wa kweli wa kuabudiwa. Ndicho hiko ninachokisema. Sasa sikiliza maandiko haya. Bible inasema Mungu hasinzii wala halali. Mtazame Yesu ambaye wewe umefundishwa kwamba ni Mungu na unamuitikadi kwamba ni Mungu, alikuwa katika hali gani? Mathayo 8 mstari wa 23. Akapanda chomboni Bwana Yesu. Ilikuwa baharini. Yesu akapanda katika chombo, wanafunzi wake wakamfuata. Baada kuwa katika chombo, wanafunzi wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, bahari ikachafuka, mawimbi yanaingia mpaka ndani, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Kile chombo, mawimbi yakapanda, kikawa kinafunikizwa kile chombo. Naye Bwana Yesu alikuwa amelala usingizi. Tazama hilo. Mungu hasinzii kwa mujibu wa Zaburi 121 mstari wa 4. Bwana Yesu kwa mujibu wa Mathayo 8:23, Yesu kapanda katika chombo, chombo kikafunikizwa na mawimbi. Yesu alikuwa amelala usingizi kwa sababu ndiyo sifa ya mwanadamu. Nini unajifunza kwa andiko hilo? Andiko hilo linakufundisha kwamba mwanadamu ana sifa ya kulala na kusinzia. Mungu hasinzii wala halali, na ndiyo maana Bwana Yesu alilala usingizi kwa sababu ni mwanadamu. Nini unataka? Kitu gani ndugu yangu unakifikiria? Embu chukua hatua, alafu tazama namna Biblia inavyosema, tazama namna Qur'ani inavyosema, tazama namna vitabu vya Mungu vinavyosema. Lakini si hilo tu, si hilo tu ambalo mimi ninalokutafutia wewe. Ni mengi tu katika Biblia yapo. Moja katika hilo ni hilo hapo, Mungu halali, Mungu hasinzii. Lakini twende kwenye kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19. Andiko linasema Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Chukua hizo aya, kuna na maneno mawili ndani yake. Kwanza, Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Sifa ya mtu ni kusema uongo na sifa ya mwanadamu ni kujuta. Mungu si mtu, Yesu ni nani? Hilo unatakiwa ulifahamu. Kama Mungu si mtu, je, Yesu ni nani? Yohana 8 mstari wa 40. Fungua Biblia yako, soma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 40. Andiko linasema, Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu anasema yeye mtu, yeye mtu, na Mungu sio mtu. Wapi hujaelewa? 23:19 Hesabu, Mungu si mtu. Yohana 8:40, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu.